Wakafanya vizuri katika mitihani yao. Niwaombe siku nyingine tusimame tuungane na watoto wetu. Tusimame tuone kule, nyie msimame hapo hapo. Kule leo ni ya watoto tu. Simama hapo ulipo ili tuweze kumpokea shekhe inshallah aje kukaa hapa. Shekhe, utapita kati yao, utawashika vichwa, utawafanzia dua. Tusimame inshallah. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Mada wa bilu man bada bihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Mikono juu, mikono juu. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala
Nendeni kule, nendeni upande ule, naona hamna watu kule. Naam, nyosheni mikono yenu watoto wote, nyosheni juu. Mmeisha wanafunzi? Mmeisha eh? Inshallah, nyosheni mikono yenu hivyo hivyo. Shehe, tunakushusha, lakini ombi langu kwa watoto hawa, hawa ni watoto wetu, wanafunzi wetu, wana mitihani mingi mashuleni mwao ya kudondoka, ya kuona kiza, ya kadha wa kadha, wana mambo mengi. Na toka kongamano tumeanza hapa hawajapata fursa ya wao kuguswa na wewe. Kwa hivyo nikuombe shehe, utakaposhuka pita kati kati ya hawa watoto. Hii una by time, mtakosa mengi, mtakosa mambo makubwa, mtakosa vitu vizito, lakini yote huwezi kufanikiwa mpaka Mungu akufungulie.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah.
Tuseme la ilaha illallah, tuseme tena la ilaha illallah.
La ilaha illa La ilaha illa
Lakini pia shehe, na dada yangu mwingine ametoka Bagamoyo, tuseme la ilaha illallah.
Allah. La ilaha illallah.
Ametoka Bagamoyo, ameanza kuhudhuria hapa jana na leo kaja pale ameniona. Huyu hapo dada yangu anatoka Bagamoyo, alhamdulillah, amevuka milima na mabonde, amesema na mimi nakwenda kupata dua za shekhe, na kwenda kusikia mawaidha, na kwenda kupata ukombozi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lakini wa mwisho yuko dadangu mwingine, wewe kingo si hapa hapa, una huyu hataki kupitwa na jambo, lakini baraka zenyewe sio yeye. Yaani sisi wote mnaotuona hapa hatutoki majumbani kuja hapa kabla tujainamisha vichwa vyetu kwake, tupige makonzi tuje kabisa.
Hakika.
Nyinyi mnaona masiala masiala, lakini kushikwa kichwa ni faraja kubwa na unaepukana na mengi. Hebu jiulizeni, mimi ninavyotamba hapa jukwani, mineno yote ninayoitoa hapa hivi ingekuwaje kama sio baraka za yule mtoto?
Shemeji shemeji.
Ingekuwaje?
Allahu Akbar.
Sasa ameshakuwa chali, unageuka tikitaka juu ya jukwaa. Lakini toka mwanzo tuko tunapambana na Mungu anajalia, kwa sababu tunapata baraka ambazo Mungu amempa shekhe yule. Mwingine shekhe yangu yuko dada yetu anatoka Kigamboni.
Allahu Akbar.
Huyu alikosa kwa maelezo yake kama siku tatu nne za mwanzo tu, lakini zilizobakia zote amepambana, amefika hapa na tunaye dada yangu wa Kigamboni. Nenda na wewe ushikwe kichwa upate faraja.
Nenda ukapate baraka,
Nyie mliobaki majumbani mwenu mko hapa, hamuoni ubora wa hili, hamuoni thamani ya hili.
nenda ukapate mkono baraka, nenda ukapate, nenda ukapate mkono baraka.
Tazameni wenzenu wanavyofanikiwa, tazameni wenzenu wanavyofunguliwa. Nyie mmekaa. Mungu awajalie, awazidishie kheri nyingi nyingi kabisa.
Amin. Amin.
Lakini kipekee kabisa sasa nitakanisahau hili, kipekee kabisa, yuko dada yetu Mkristo.
Allah.
Tazama, huyu ni Mkristo. Toka linaanza kongamano tunaye, anafanya biashara zake, anatoa samaki Rufiji, anakuja kuuza. Lakini toka kongamano limeanza kasema sifati biashara mpaka nimalize kongamano, nishiriki na dua la kuchinja. Nikishawachinja wabaya wangu naenda kuendelea na biashara yangu. Naomba yule dada.
Naam, yule pale. Nenda pale, shehe naye akupe baraka, ashike kichwa chako, akuombee dua. Huenda kwa dua zake Mungu akajalia ukaona kheri na neema za Uislamu, ukaingia katika Uislamu, itakuwa bora kabisa. Nyinyi mnasemaje? Kwa Muislamu itapendeza, itapendeza?
Kheri, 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 kheri.
Itapendeza, itapendeza. Basi na mimi nakulingania humo humo, dada yangu, ikikupendeza njoo kabisa katika Uislamu. Kwanza umekaa Kiislamu Islamu, alhamdulillah. Ewa, Mungu akujalia ukasilimu, itakuwa bora, itakuwa bora zaidi. Huu ndio Uislamu. Tazama, huyu sio Muislamu, lakini kaacha shughuli zake, kasimamisha biashara zake. Tunaye hapa tukasikia mwanzo mpaka leo, nakasema haondoki mpaka kieleweke. Nyinyi chimumuna mmeshiba mabimbi yenu huko, unaambia wale bidaa ile, bidaa ile, bidaa nyie na babu zenu. Sio haya yanayofanyika hapa. Watu wananufaika, watu wanafaidika, wewe ukaita bidaa. Kwa hivyo inshallah, wewe ambaye hujachukua kadi, tumia muda huu. Leo ndio mwisho,